Amani TV DRC.
Akiwa mbele ya umati wa raia wa kata la Kakombe na ile groupement ya Kitundu, Dr. Profesa Espoir Kamanda Delphin amepata fursa ya kuonyesha miradi ya maendeleo anayofanya kwa maendeleo ya Uvira. Katika hotuba yake, Dr. Kamanda amesema ataongeza kuweka taa za sola ili kupiganisha usalama mdogo kwenye kata hizo. Ameamua kulipa ada ya maji kwa faida ya raia wa Kakombe, eneo ya Tigo, ambao wasumbuliwa na uhaba wa maji safi. Kamanda ameomba kwa raia kuunga mkono rais wa nchi ili atekeleze malengo yake. Akizungumza na waandishi habari wa ATV kwa majira ya usiku, akiwa eneo ya mkutano wake, Espoir Kamanda Delphin alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumeamua tufanye nguvu yote ili tulete mabadiliko kwetu, tulete mabadiliko kwa sababu kwetu kunaenda kunarudia nyuma, na population yetu ilikuwa ni population ilikuwa na courage sana, ilichaguaka wa député depuis 2006 mpaka kwa sasa, ila magumu inaenda iko naongezeka mwingine. Ndio maana nilikuja hapa kuambia kwamba tusikate tamaa. Mungu angali natupenda, ametutumia watu wapya wenyewe watatumwa Kinshasa ili waende wabadilishe mambo. Sasa niliwapatia ile message ya kitumaini na walibitika, wakanambia, "Baba, tuko na kitumaini kwako kwa sababu wewe uko mtu wa mpya, na vile uko mtu wa mpya, tuna matumaini ya kwamba ukienda kule Kinshasa tutaanza kupata majibu kwa problème yetu." Nikasema ile kazi mtanipatia ya kwenda kuwatetea shida zenu kuzifikisha kule Kinshasa, nitaenda kufanya ile kazi na bidii na ushujaa wote, ili tuangalie namna gani tutaenda tuko tunapunguza shida za hapa kwetu Uvira. Niliwaambia kazi watanipatia ni ya kwenda kufanya lobbying mu niveau ya Assemblée nationale, ili tuangalie namna gani tutabadilisha hizi shida, tuende tuko tunazimaliza moja moja. Na nikawaambia mimi niko mtu kijana wa shujaa na niko na ile roho ya kusema kote kwenye ndaenda, vyote venye ndafanya nivifanyizie population ya Uvira. Nikaitika kusema nijitolee na roho na moyo wangu wote niwatumikie, na njo pale tuliwaongelea kwamba tusikate tamaa, tungali tutaangalia namna gani tutaweza kubadilisha vitu. Ndio maana sisi vijana tumeshimama ili tuangalie namna gani tutaenda kuwatumikia ya kweli, na ndio maana vijana wenzangu na wamama wa baba wote wako nyuma yangu wanasema, "Dr. Espoir Kamanda Delphin, uko mtu wa mupya, na hii tour tulidécider tuchagule ba mupya, na wewe njo mtu uko mbele, na wewe tutakutuma pamoja na wale waine ili uende tutetee kule."
Ni mimi mtangazaji wenyu Rosette Anna niliyewasomea kwenye kamera ni Lisie Mutukwa. Tunawaomba mwendelee kujiabonner ili kwa mara nyingine mpate habari nyingine kwa haraka.
ATV, Amani TV DRC.